Karibu, nataka tuanze kutembea na kuangalia hali ilivyo nchini Kenya. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini sisi tutakupa yakini kwa wanahabari wetu ambao wanaendeleza swala zima la kuangazia haki ya wananchi kuandamana kwa amani, na wamekuwepo kuanzia siku ya kwanza na siku ya leo pia wako mashinani, na pia kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na kile ambacho kilifanyika hapo jana na maamuzi yaliyochukuliwa na Rais Daktari William Samoei Ruto. Kabla nielekee kwa Seth Olale, baadaye pia nitakuwa naelekea kwake aliko Collins Shitiabai ambao wako tayari kuzungumza nasi. Lakini kwanza tuelekee katikati mwa mji wa Nairobi. Seth Olale yako maeneo yale ambapo kwa kweli katika siku hii ya leo kabla hotuba ile ya jana ya rais palikuwa na ile mipangilio iliyokuwa imetolewa na wale waliokuwa wakifanya maandamano ya amani kwamba siku ya leo pia vile vile watakuwa wanaingia mjini wakiwa na imani wakati huo kwamba labda mambo yatakuwa tofauti siku ya leo. Je, kwa yaliyojiri hapo jana kuna mabadiliko yapi katikati mwa mji wa Nairobi, Seth Olale?
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Mabadiliko yanajumuisha tu pengine tu maandamano ama wale waandamanaji wengi hawajaweza kufika hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Vilevile kuna utulivu leo hasa katika barabara hii ya kutoka Valley ama almaarufu Valley Road na kuelekea hadi katikati mwa jiji la Nairobi. Tuko hapa katika mzunguko wa GPO na ni hapa ndipo barabara hii ya Valley vilevile inaelekea moja kwa moja hadi katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Lakini kwa hivi sasa hatujashuhudia maandamano yoyote hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Hali ya uchukuzi vilevile inaendelezwa shwari, ila tu kuna pengine tu upungufu wa magari kama ilivyokuwa hali ya kawaida hapo awali, lakini vilevile idara ya polisi imekita kambi katika maeneo mbalimbali katikati mwa jiji la Nairobi na hapa katika mzunguko wa GPO vilevile kuna wale maafisa wa usalama hasa kutoka kitengo maalum cha GSU vilevile wamekita kambi hapa, na vilevile kuna vitengo vingine vya usalama kama vile wale polisi kutoka kitengo cha AP vilevile wako hapa, na kama unavyoona kando yao kuna vilevile wahudumu wa bodaboda. Kwa hivyo hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi, ila tu hali ya uchukuzi si kama ya kawaida. Ni wengi ambao wajarejea kazini na ni wengi ambao vilevile tu walionelea ni njema tu waweze kutazama jinsi mambo yanavyojiri kutoka nyumbani kwao, kutokana tu na yale yaliyofanyika mwanzoni mwa wiki hii. Lakini kufikia sasa, Rashid Abdalla, vitengo mbalimbali vya usalama vinaendelea kukita kambi hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Kumbuka kwamba katika mzunguko huu wa GPO ni ambapo waandamanaji waliweza kufika na kuweza kuandamana moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge. Barabara hii ni ile ya Kenyatta ama ukitaka kuita vyema ni Kenyatta Avenue, na ni barabara hii ndipo inakuelekeza katikati mwa jiji la Nairobi. Hapo awali barabara hii waandamanaji waliweza kufika hapa na kufunga barabara hii huku wakiandamana, na ilikuwa ni mguni pone wakati waandamanaji waliweza tu kukabiliana na vitengo mbalimbali vya usalama hapo awali ama mwanzoni mwa wiki hii, lakini kufikia sasa hali ni ile ya utulivu, hali ya uchukuzi inaendelea bila tatizo lolote. Na Rashid, kufikia sasa tu waandamanaji hatujaweza kuwaona, hawajafika hapa katika mzunguko Wa GPO, ila tu idara ya polisi na maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wanaendelea kukita kambi katika maeneo mbalimbali na yakiwemo majengo ya bunge. Vile vile tumeweza kuona kwamba barabara kuu ya kuelekea katika ikulu ya rais hasa kutoka mzunguko wa GPO umeweza kufungwa. Barabara hiyo bado imefungwa na maafisa wa usalama na barabara zingine nyingi tu ambazo zinaelekea katika ikulu ya rais, mingi za barabara hizo zimeweza kufungwa, lakini hali iko shwari katika barabara mbalimbali kuu, hasa hii ya Uhuru Highway. Vile vile kuna hali ya utulivu inaendelea tu shwari katika barabara ya Kenyatta Avenue kama nilivyokueleza. Na basi tuko tu hapa Rashid, na tunaendelea tu kukita kambi hapa na kukuletea taarifa moja kwa moja kuhusu yale yanayojiri siku hii ya Alhamisi, ikiwa ni siku ama tu saa chache baada ya Rais William Ruto kutangaza rasmi kwamba hatatia saini mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 licha ya mswada huo kupitishwa na bunge. Rashid.
Naam, shukran sana Seth Olale, ametujengea taswira nzuri tu ya kuangalia jinsi ambavyo Nairobi ilivyo kwa hivi sasa. Nasema utulivu, hali ya kawaida inaendelea, shughuli za kawaida zinaendelea katikati mwa mji wa Nairobi. Na baadaye itakuwa narudi kwako endapo kutakuwa kuna tofauti ya hilo. Lakini tukiachana naye Seth Olale, tuelekee Nakuru ambapo siku ya Jumanne ni mji ambao kwa kweli kwako na mchaka mchaka, na pia vile vile wananchi walikuwa wengi barabarani, hata wao wakitaka rais kutupilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Kwa yaliyofanyika hapo jana, Nakuru ya leo hii iko tofauti na Nakuru ya juzi na jana. Evans Asiba, tupe jawabu kwa hilo.
Naam, Rashid, uliyosema ni hakika kwamba ukiangalia sura ya Nakuru hii leo na sura ya Nakuru siku ya Jumanne na wiki jana siku ya Jumanne ni tofauti kubwa sana, ikizingatiwa kwamba pengine ni kutokana na taarifa ya rais hapo jana akizungumza kwamba pengine ametii au atazingatia mwenye kuzingatia matakwa ya hawa ambao wamekuwa wakiandamana wa Kenya, idadi kubwa, na ikiangaliwa tu kwamba katika kaunti ya Nakuru hapa tulipo ni katika kituo hiki cha polisi cha Railways ambapo mara yote waandamanaji huanzia hapa shughuli zao kabla ya kuzunguka katika kaunti ya Nakuru, siku ya Jumanne kukiwa na zaidi ya waandamanaji 10,000, zaidi ya 20,000, wote wakiwa tu katika miji, tuseme tu kwamba vituo tofauti tofauti, wakizunguka na kuimba nyimbo zao ziliweza kuhakikisha kwamba pengine wamepata kile wanachotaja kuwa chao, ikiwa ile ya kukataa mswada huo wa fedha wa 2024. Lakini tumeweza kuzunguka katika kaunti ya Nakuru katika maeneo tofauti tofauti, tukao wenye kuelekea, tumeona tu kwamba usalama, maafisa wa usalama wameweka doria katika maeneo kwamba vituo muhimu vyote katika kaunti ya Nakuru, haswa ukienda katika eneo la bunge ya kaunti ya Nakuru, maafisa wa usalama wako pale, wameweka magari pia ya usalama iko pale. Tukielekea pia afisi za gavana, pia tumeona kwamba maafisa wa usalama wako pale. Zile maeneo muhimu kama tuseme kwamba benki, maafisa wa usalama wako pale, na pia vile vile pia eneo la State House katika kaunti ya Nakuru ambapo kulikuwa na jaribio la mawakazi au waandamanaji kuingia katika eneo lile. Walikuwa wakiingia mahali pale, lakini hawakuweza, pale ambapo ilichangia watu 20 kupigwa risasi, wawili wakifariki papo hapo, wengine kumi na zaidi ya ngapi, 18 wakiwa katika hospitali kuu ya Nakuru ya rufaa ambapo wanapokea matibabu kutokana na marisasi, wanasema kwamba risasi waliopigwa kutokana na maandamano yaliyokuwa ikifanywa siku ya Jumanne katika kaunti ya Nakuru. Na hapa tulipo ni eneo ambapo mara yote maandamano huanzia katika kituo hiki cha Railways Police Station, ambapo tuseme kwa hapo awali dakika chache zilizopita maafisa wa usalama, magari ya usalama yamekuwa hapa wakihakikisha tu kwamba pengine wanazunguka zunguka na kuhakikisha hakuna lolote, hakuna yeyote anayepata nafasi pengine ya kufanya lolote ambalo si sahihi. Lakini tutakuwa tukizunguka tu maeneo tofauti tofauti. Nilivyosema ni akiona kwamba maafisa wa usalama wako karibu kila mahali wakihakikisha kwa hali iko vipi, na vile vile tu nitakuwa tumezungumza na baadhi ya Wakenya, baadhi ya wakazi wa Nakuru wakisema kuwa pengine watakuwa Wenye kumpa nafasi rais aweze kutimiza ambayo alizungumza hapo jana, lakini kuna wale ambao bado kufikia sasa hawajapata wapendwa wao. Kuna mmoja, familia moja ambayo tumepatana leo asubuhi wakisema kuwa mwanao wa miaka kati ya 20 22 aliyemaliza kidato cha 4 kufikia sasa hajapatikana. Lakini acha nizungumze na mmoja ule mwakilishi wa familia, pengine tuambie majina. Ukianza tu kwa kujitambulisha majina, tuambie yule ambaye hamnamtafuta kufikia sasa anaitwa nani na alitoka nyumbani lini, na pengine tuseme tu kwamba hebu tuchore picha ya huyo ambaye mnamtafuta.
Kwa majina naitwa Benson Sande Baresia, kiongozi katika mji wa Nakuru Town West. Kijana ambaye anasemekana kupotea anaitwa Kevin Kazima, mtoto wa Violet, ambaye alitoka nyumbani Tuesday na mpaka saizi hajapatikana. Ako na miaka 22 na hadi kati ya miaka 22 na 25. So familia inauliza kama wametafuta katika polisi zote. Saizi mzee ambaye ameleta hiyo ripoti amesema anaenda kuangalia kwa mochari kisha apa conclude. Kwa hivyo haya yote ambaye ako na hiyo ripoti, tunaomba ya kwamba mtusaidie kupata kijana, kwa sababu ni ya muhimu tujue watoto wetu wako wapi.
Hebu pengine tuambie kijana alitoka nyumbani saa ngapi? Wewe kama msemaji wa familia, alitoka saa ngapi na muda wa mwisho kuzungumza na yeye, simu yake unapatikana, anapatikana kwa simu au pengine hapatikani kwa simu? Mwisho wa saa ngapi simu yake ilikuwa pengine inapatikana?
Alitoka asubuhi saa 1 akaungana na wenzake katika maandamano. Baada ya jioni saa 11, saa 2 usiku, hakukuwa na habari kwamba simu yake haipatikani kufikia sasa, na hakuna mwenye anajua chochote kumuhusu. So tunaomba kwamba kama unajua pahali Kevin yuko, mtoto wa Violet Chanzima, tafadhali tusaidie, simu yake ilizima mpaka sasa hatujui nani yako naye, na marafiki wake ambao wanamjua, tafadhali nyinyi ni watoto wetu, tumefurahia, we are very proud of you, we are very happy of Generation Z that have made us proud. Tafadhali katika hii utulivu tusaidie, kama unajua mali hayuko ama kama una fununu pali hapo, tusaidie tuweze kumfikia, tujue kama anaweza saidika arudi nyumbani.
La mwisho kwako, pengine mmeweza kutembelea hospitali zozote na pengine maeneo tofauti ya vituo vya polisi kutaka kujua, kwa sababu kuna wale ambao walitiwa mbaroni, kujua iwapo anaweza kuwa miongoni mwa wale ambao walishikwa au kuwa hospitali yote?
Tumeenda kwenda mpaka Central Police Station asubuhi leo, wameenda Bondeni, wamekuja hapa Railways, hakuna ripoti yote kumuhusu, na sasa hivi wanaelekea katika mochari kuangalia kama yuko, na tukipata taarifa yote tutafurahia sana, kwa sababu ni ya muhimu tujue mtoto wako wapi kama jamii.
Asante. Haya basi, Rashid huyo ni mmoja wa wanafamilia ya huyo Kevin, mwaka akiwa mwenye umri wa miaka 22, akisemekana kutoweka au kupotea siku hiyo ya Jumanne. Alikuja katika mji huu, kulingana na wanafamilia ni kwamba aliungana na wenzake kuandamana na kulilia haki na kulia kile ambacho ni chao, lakini kufikia sasa hapatikani. Mwendo wa saa 11 jioni, kulingana na wanafamilia ni kwamba ndio mara yake ya mwisho simu yake kupatikana, na kufikia sasa wamekuwa wenye kujaribu kujua iwapo atampata. Ni mwito kwao ni kwamba yeyote ambaye amemwona
1 2. Mic check 3 4 5 6 7.
Naam, shukran sana Evans Asiba ametueleza kinaga ubaga hali ilivyo katika maeneo ya Nakuru kwamba kufikia sasa hali ni shwari, hakuna vurugu, hakuna waandamanaji waweza kujitokeza. Lakini kwa mbali tunaona kwamba kuna magari ya maafisa wa polisi ambayo yameegeshwa kando kando mwa mji huo wa Nakuru. Lakini kwa taarifa nyingine ni kwamba tumeweza kuona mzazi ambaye hajui ama msemaji wa familia akieleza kwamba kuna familia haijui mpendwa wao yuko wapi, na mara ya mwisho kuonekana ilikuwa ni siku ya Jumanne, na wanaomba wananchi ambao wana taarifa zozote kumuhusu ili waweze kumsaidia kwa hilo. Bado tunaendelea kukujuza kwa kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya katika siku hii ya leo, ambapo kukuelezea tu kwamba hapo jana taarifa ambazo zilikuwa zinatoka Ikulu ya Nairobi na baadaye naibu wa rais naye kule Mombasa, ni taarifa ambazo kwa wengi wadadisi wa masuala Ya usalama, uongozi, utawala. Wanasema huenda ikawa zimeleta mwamko mpya hapa nchini Kenya, lakini wengi wakawa bado wana swali la kujiuliza ni kwamba ni taratibu zipi za kisheria ambazo zitachukuliwa kwa haraka pale bungeni na ni lini ambapo pengine bunge litakuwa linawaita wabunge kurudi kukaa na kufanya kile ambacho Wakenya wanakitaka baada ya rais kusikia kilio cha Wakenya. Na kuna wengine pia vile vile wanahoji, je, mazungumzo baadaye yatakuwa yanafanywaje? Yatakuwa yanajumuisha nani na nani na nani, na yatakuwa yanazungumzia hoja zipi? Ni mswada wa fedha peke yake ama vijana watashirikishwa katika ujenzi wa taifa kikamilifu? Ni mengi ambayo tutakuwa tunayafuatilia baadaye, lakini kwanza kabisa nirudi katikati mwa mji wa Nairobi ambao Ben Kirui yuko sehemu nyingine kando kabisa kuelekea katika chuo kikuu cha Nairobi. Hatufahamishe mengi, hali ikoje kwa mbali? Ben Kirui, naona kuna gari la maafisa wa polisi limeegeshwa. Nipe taswira zaidi ya eneo hilo.